Wewe uliyepata nafasi ya kufika mahali hapa, naomba mafunzo haya basi yakawe chachu kule unakorudi. Naamini kuna wengi ambao wamejifunza vitu ambavyo walikuwa pengine hawavijui. Hakuna ambaye hajatoka na kitu. Basi naomba kile ambacho umekipata mahali hapa basi ukakitekeleze kule, ili tukapate maendeleo ambayo ni chanya katika maeneo yetu, katika kusimamia elimu. Tumeona elimu bora ni ipi, sawa. Na niwasihi kwamba ndugu zangu, tunapoenda kule hatuwezi kufanya kazi bila kuwa na mipango kazi. Siku zote kazi lazima tuwe na nini? Na mipango kazi. Basi tujitahidi kusimamia ile mipango kazi ili tunapofanya majukumu yetu basi yakaonekane kupitia ile mipango kazi tulionayo.
Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la AFNET Bi Joy Njelango amesema kupitia mafunzo hayo wana matumaini makubwa kuona ushirikiano baina ya watawala na ngazi zote katika ufuatiliaji na utatuzi wa changamoto na kusaidia kuhakikisha utoaji wa elimu bora unafanikiwa.
Kwa hiyo kwa kweli tuna matumaini makubwa sana kwamba ule ushirikiano pia jinsi ambavyo tumeangalia jinsi ya kushirikiana watawala na watendaji, tumeona changamoto zinazotokea na vikwazo pale ambapo wale watendaji wameletwa, lakini wenye viti kwa mfano wamechaguliwa na wananchi, na kwa hiyo ni watawala na pia wana nafasi zao. Kwa hiyo wakati mwingine mwingiliano wa majukumu unakuwepo na ugumu wa kushirikiana kwa sababu ya zile ngazi. Lakini kwa hiyo naamini kwamba yale mazungumzo yalikuwa mazuri na yameleta afya.
Baadhi ya wadau wa elimu na viongozi wa serikali za mitaa katika kata 4 za halmashauri ya wilaya ya Chamwino walioshiriki mafunzo hayo wamesema kuwa kupitia mafunzo hayo kumekuwa na matokeo chanya kuanzia ngazi za vijiji, ikiwemo uwepo wa kamati za uwajibikaji, ufuatiliaji na kuhamasisha jamii kuhusu elimu bora.
Kwa ujumla, napenda kuwashukuru AFNET ambao wametuwezesha mafunzo haya ya kuhakikisha kwamba inatolewa elimu bora kwenye mashule yetu. Lakini kingine pia wametujengea viongozi wa serikali za vijiji kuwa na uwezo wa kusimamia shughuli mbalimbali za utekelezwaji wa kuboresha elimu mashuleni. Kwa hiyo AFNET wametujengea msingi, hasa viongozi ambao mara nyingi tunakuwa tunachaguliwa lakini hatupewi mafunzo maalum kwa ajili ya usimamizi wa shughuli hizi. Changamoto kubwa ambayo iko kwenye mashule yetu ni miundombinu ambayo ni majengo, madarasa.
Wamejitahidi sana kutufundisha namna ya shule bora ambazo zinatakiwa kuwa. Shule bora iweje? Wamezungumzia habari ya utoro, wamezungumzia namna ya kutengeneza mipango kazi mizuri ambayo inaweza ikaisaidia shule zetu za wilaya ya Chamwino na nyinginezo za mkoa wetu wa Dodoma ili ziweze kufanya vizuri na kuwa na matokeo mazuri. Lakini wametufundisha namna ambavyo watawala na watendaji ambao wanaweza wakakaa wakasaidiana kutatua changamoto mbalimbali za shule. Kwa hiyo niwashukuru sana shirika la AFNET kwa kutuwezesha na kutupa uwezo.
Selemani Kodima, Taswira ya Habari.